Serikali pamoja na NGO imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na taasisi mbalimbali katika kupinga masuala ya udhalilishaji, lakini kuna baadhi ya watu wanajitoa fahamu kwa kuendeleza vitendo hivyo hapa nchini. Hili limejidhihirisha baada ya mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Manyanda Shabani Majiyashamba mwenye miaka 57, mkaazi wa Shehia ya Dole, aliyekosa utu na kujitoa mshipa fahamu kwa kutaka kumbaka mfanyakazi wake wa ndani baada ya mke wake kuwa amesafiri. Mfanyakazi huyo anayejulikana kwa jina la Saumu Ramadhan Ali, ambaye ni mlezi wa nyumba pamoja na watoto wa familia hiyo, anaelezea tukio lilivyokuwa baada ya baba huyo imani kumtoka.
Baba ambaye ni baba yangu wa kufikia haishi hapa nyumbani. Yeye huwa anaishi gesti. Alitoka kule gesti kuja kuwasalimia watoto zake asubuhi. Kawakuta watoto wamelala. Alivyofika, mi huwa ni msaidizi wa kazi za dukani. Kanikuta mi nipo dukani. Wakati anafika namhudumikia mteja, akaniambia kama Saumu njoo ndani. Mi nikamwambia nakuja, malizia kumhudumikia mteja. Baada ya hapo mi nikakawia kwenda ndani, yeye ikabidi atoke ndani, akaja akanivuta. Alivyonivuta mi nikabidi niingie ndani. Kuingia ndani akaniambia, kwa nini mamako kasafiri tangu siku nyingi mpaka sasa hivi hajarudi? Kwa hiyo leo nakufanya kama mke wangu. Mimi nataka kupiga kelele kuomba msaada kwa nje, lakini aliwahi akanikaba. Alivyonikaba mimi nikapiga kelele, lakini hakuna mtu aliyosikia. Baada ya pale mi ikabidi nijipapatue nikimbilie nje. Kukimbilia nje, yeye akaanza kunadia mwizi, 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 mwizi. Nikaanza kufukuzwa. Nikafukuzwa, nikafukuzwa, nikakimbilia kwenye nyumba moja. Nilipofika kwenye ile nyumba ikabidi nikae pale nikiwa sasa hapo sina shungi wala mtandio. Nikakaa pale nikawaelezea. Baada ya kuwaelezea na watu wengine waliokuwa wameamka asubuhi ile pia walishuhudia tukio hili. Baada ya hapo wakabidi wakaniambia nimpigie mama simu. Mi kuangalia kwenye simu yangu hamna salio, ikabidi niwape namba za mama wampigie. Baada ya kumpigia mama, mama akawaambia niendelee kubakia pale kwanza. Mi nikaendelea kubakia pale. Baada ya hapo nikasema mmekaa sana hapa, bora nirudi nyumbani nikachukue japo mtandio au shungi. Kurudi nyumbani nikaingia ndani, nachukua shungi, ghafla ule baba akatokea. Kutokea akaniambia hivi, nimekuambia nisikuone hapa, kwa nini uko hapa? Sasa nakupa dakika 5 uondoke. Naenda hivi nikirudi, nikikukuta nitakufanyia tukio la ajabu ambalo huwezi ukalifurahia maishani mwako, na hata huyo mamako akirudi atakukuta ushakufa, aidha ishakucharanga mapanga. Mimi ndo nikachukua hatua nikaenda kwa sheha. Kwa sheha sipajui, lakini nikaomba msaada, nikaelekezwa, nikafika mpaka kwa sheha. Kufika kwa sheha, sheha sijamkuta, nikaambiwa yuko wilayani kwenye kikao. Ikabidi niende kwa naibu wa sheha. Nilipofika kwa naibu wa sheha pia nikaambiwa hivyo hivyo kuwa naibu wa sheha hayupo. Ikabidi mimi pale niondoke, nikaenda kituo cha polisi Mwela na kwenda kutoa mashtaka haya. Nika mama ambaye alinichukua kwetu Tanga na kuja huku, na tangu nifike hapa na miaka 10 na miaka 3. Nimetoka huko nikiwa na miaka 14 na mpaka sasa hivi na miaka 17. Kwa hiyo hapa nimeishi ndani ya miaka 3.
Neema Simon Paulo ni mke wa Bwana Manyanda ambaye yeye wakati wa tukio lilipotokea kuwepo nyumbani. Amesema hajawahi kusikia mumewe akiwa na tabia za ubakaji, isipokuwa alikuwa na tabia ya kumtishia kumuua.
Sababu aliulizwa yule mtoto kwamba mama yako mnaye mawasiliano naye? Akasema mimi sina mawasiliano naye. Sasa basi utawasiliana naye ikiwa wenda kufanya ninavyomfanya mama yako. Ndio kitendo cha kwanza kuvurugana vurugana hapo na yeye sasa, na kumwambia yeye pale kwanza yupo hapo kivipi? Akamwambia mimi hapo nipo nimewekwa na mama ndo naye mtambua. Na hii kazi nikanipa yeye mama. Mimi historia hiyo sina ya kutaka kubaka, ila kwa huo manake huyu binti aliondoka, alivyorudi akamwambia wewe bado upo hapa, mama yako atakukuta maiti Asipokukuta maiti atakukuta umezikwa. Hiyo kawaida nayo. Usalama wake upo sahihi tu kwa sasa hivi, kwa sababu mimi ndo zamana yake kwa wazee wake. Anaishi vizuri tu, anakula vizuri na kazi yake anaendelea. Kwa upande wa polisi kusema ule kweli wameonesha ushirikiano mkubwa tu, maana alikuja akamkamata na akamweka ndani. Ila sasa kashatoka kwa zamana ya rafiki yake yupo anaitwa Shamta, si Shemte. Kwa upande wa dawati, kwa mimi kama mimi siku hiyo nilivyoenda siku ya Ijumaa sikuwekwa kwenye dawati, na siku hiyo ya Jumamosi hatukuwekwa, na siku hiyo ya Jumapili hatujawekwa kabisa. Ila kulikuwa na ushirikiano tu pamoja na wale askari.
Kwa hiyo inawezekana kesi dawati haijafika.
Hapo sina hakika. Na hata kama imefika basi imefika na yeye tu, sisi hatujashirikishwa.
Salama Matias Masanja, mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Dole, amesema yeye baada ya kulisikia tukio hilo alilifuatilia kwa lengo la kukomesha vitendo hivyo.
Kweli hili tukio mimi nilipata kulisikia sikia tu likiongelewa, lakini kwa vile ni wajibu wangu kuwatetea wanawake na watoto na zidi ya watoto wadogo hawa chini ya miaka 20, kwa hiyo niliamua kumfuata huyu mtoto kuja kupata maelezo ya uhakika. Nilimfuata hapa kazini kwake au ni nyumbani kwao. Nilimkuta huyu binti na nikamuuliza tatizo lilomkutia. Nashukuru alinipa ushirikiano mzuri, alinipa kama alivyoeleza wewe mwenyewe. Kwa kweli mimi sikuliona kwa kuwa sikuwepo, lakini ninachosema kwa kweli kitendo alichokifanya hichi huyu mzee ni kibaya, kwa sababu mtoto unakaa naye zaidi ya miaka 3 yumo mikononi mwako, umfanye kama ni mwanao ulomzaa. Ingawaje wazazi wengi hawana uelewa wa kwamba nini mtoto, kwa sababu hawa mababa hawaelewi nini mtoto, kwa sababu anaweza kuwa mtoto wake mwenyewe alomtoa tumboni mwake na anamfanyia uhalifu huo. Kwa kweli tunachoomba sheria zichukue mkondo wake. Na kwa nini atolewe nje kwa dhamana na wakati kafanya kosa? Hii kwanza hatukufurahika nalo, kuachiwa kwa dhamana. Tunaomba serikali ichukue mkondo wake kumpa haki zake huyu binti.
Tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi Mwera. Vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikipigiwa kelele siku hadi siku, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiendeleza vitendo hivyo kila uchao.